Tunaye mgeni muhimu sana katika siku ya leo, na naamini kwamba kuna vingi sana ambavyo tunakwenda kuweza kujuzwa na huyu tunasema ni mwanatasnia mwenzetu.
Yeah.
Na inapokuja jambo la mwanatasnia mwenzetu huwa Radio 5 tunalibeba kama la kwetu.
Mm. Yeah.
Yani haijalishi ni nini, ni anatoka wapi, lakini kwa sababu ni wa kwetu, si watu tunalibeba kama la kwetu.
Na huwa wanasema kwamba kazi ngumu sana ya mtangazaji ni kumfanyia interview mtangazaji mwenzake.
Sasa huyu jamaa tupo makini anataka kufanyia interview wewe.
Usipokuwa makini unaweza bwana.
Inabidi uwe makini sana. So ukijipindua tu unafanyia interview, kitu ambacho
Yeah. Kipindi wewe ndo unageuka sasa kuwa source.
inakuwa ni hatari sana. Karibu sana brother.
Nashukuru sana, nashukuru familia hii.
Wanakuita mwandishi msomi.
Wewe unaniita.
Hivi kwa nini kwanza anajitaga hivi?
Ndo utataka kujua sasa hapo.
Ina maana nyinyi mna mashaka na usomi wangu.
Bwana anaitwa Korumba Lebabas, mwandishi msomi. Hivyo ndivyo anavyojulikana zaidi, na ni mmoja kati ya watu maarufu sana, si tu Arusha, Tanzania nzima na nje ya mipaka ya Tanzania. Ana jambo lake na tunakwenda kulijua katika siku ya leo. Naamini kwamba ni jambo moja kubwa sana. Wakati nalifikiria kuhusiana na jambo lake, nikafikiria ile swala ambalo tulilibeba la Manyara lile la Mwalimu Nyerere, Tanzania Big Talk, na naamini ya kwamba hata upande huu pia inaenda kuwa ya staili hiyo.
Yeah. Tanzania Big Talk.
Karibu sana Watanzania wakujue kwanza. Sisi tunakufahamu ni mwandishi msomi Korumba Lebabas, lakini jitambulishe kwanza kwa niaba ya Watanzania wanaosikiza Radio 5 kwa sasa.
Okay, nashukuru sana. Mimi naitwa Korumba Lebabas, mwandishi msomi kwa maana jina ambalo watu wengi wananifahamu nalo, lakini jina langu halisi ni Korumba Victor Moshi. Kazi yangu ni uandishi wa habari na nimekuwa nafanya kwa muda mrefu na Global TV Online. Wengi labda wameniona sana huko, lakini nimekuwa ni mtu ambaye mara nyingi katika taarifa ambazo zinatoa changamoto kwenye jamii kupeleka kwa serikali, labda ndio maana umaarufu huo ambao umesema anafahamika Tanzania nzima imesababishwa na hiyo. Tofauti na hapo hamna chochote kingine anachokifanya.
Kwa hiyo hiyo tu ndo.
Hiyo tu.
Na okay. Tukijaribu kuangalia waandishi wengi sana wa habari tunasema kuna ule uandishi wa PR kwamba niende kwa Bwana Wilson nikachukue taarifa niwapelekee Watanzania, lakini wengi tunakwepa sana zile habari za kichunguzi. Lakini kwa upande wako tunakuona mara nyingi sana ukiwa ni kama mchokonozi hivi wa habari. Nini ambacho kinakufanya ujikite zaidi katika upande huo?
Unajua kwenye kila kazi mtu anayoifanya anafanya utafiti. Mimi wakati naanza uandishi wa habari na hadi leo hii huwa nafanya utafiti wa kipi ambacho jamii inapaswa kukisikia labda haijakisikia kwa ukubwa huo. Hizo za PR huwa nafanya, lakini huwezi kuniona. Yaani siwezi nikawa na ujasiri wa kusimama mbele ya kamera na mmoja mtu anasifia kitu fulani au anaelezea jambo ambalo naona mbona kwenye jamii kama sio changamoto kwa kiwango hicho. Nimekuwa nafanya utafiti na kutoa taarifa ambazo naamini kwamba nikisimama hivi watu wakiniangalia watasema huyu mwandishi ana kitu ambacho anataka serikali ikisikie na ana shida ya mwananchi ambayo anataka ipatiwe majibu. Kwa hiyo nimeamua kuchagua namna hiyo ya habari ambazo watu wengi wanaogopa kuzifanya kwa sababu ya kwanza hazina fedha, lakini wakati mwingine ni hatari pia kwa sababu unatengeneza maadui usipokuwa makini.
Na kwenye kazi yako hiyo vipi, ushakutana na changamoto labda kulala kituo cha polisi au wakati mwingine kutishiwa au wakati mwingine kutokea hali ambayo unasema da, yani napambania lakini nusura nitoe uhai wangu ama nusura kazi ninayofanya ipoteze uhai wangu? Kuna vitisho vyote ambavyo unakutana navyo na mazingira magumu umeshakutana nayo?
Vitisho havikosekani na changamoto kubwa ambayo nimekutana nayo mara nyingi mimi nimekuwa na shida kidogo na vyombo vya dola. Unajua unaposema vyombo vya dola ni maana taasisi za kiulinzi na usalama. Kuna wakati tulikopo hatuelewani ninachokifanya na wao wanaona kama mimi naenda against na wao, lakini ambacho kilinisaidia kuanzia naanza uandishi wa habari ni muumini sana wa kusoma sheria na kuzifahamu. Kwanza changamoto kubwa nilikuwa naipata kwa maana ya 80% ya kazi zangu ambazo nilikuwa nazifanya ni za habari za mahakamani. Unafika pale utaratibu wa habari za mahakamani, unaomba kibali kwa Arusha, unaomba kibali kwa mahakama unapewa, lakini mikoa mingine haiko hivyo. Unakuta unapewa kibali lakini askari wanakuzuia kupiga picha. Tulisumbuana sana hadi leo hii waandishi wanafanya kwa uhuru. Miongoni mwa watu waliofanya mapinduzi haya ni mimi, kwa sababu nilipush hadi kwa mabosi zao nikamwambia haiko sawa hiyo.
Lakini kuna wakati niliwahi kukamatwa na polisi nikiwa na mwenzangu mmoja tukiripoti habari kule maeneo ya Sekei kule Sakina mini.
Sakina.
Na yenyewe ilibidi tulale ndani, lakini walipokuja kugundua kwamba najua sheria ikabidi tuachiwe na hadi leo hatujui kiliendelea nini. Lakini hiyo yote ni kwa sababu ya kupambana na changamoto za wananchi. Ukija kwa wananchi mmoja mmoja, kwa kiasi kikubwa nimekuwa sina changamoto yoyote na mwananchi mmoja mmoja kwamba au taasisi, kwa sababu huwa nafanya kazi yangu kwa uweledi, kwamba kama ambavyo sheria na utaratibu wa habari unataka kwamba wewe unalalamikiwa na mtu umevunja nyumba yake, mimi nitamuuliza aliyevunja kama ni wakala wa mahakama, lakini nitamuuliza pia huyu aliyemshtaki na akashinda mahakamani, kwa nini kavunja nyumba ya mwenzake.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ukiwapa watu nafasi ya kuzungumza, hata kama mtu kamuonea mtu, umeripoti hiyo taarifa, lakini ulimpa nafasi ya kuongea, hata kama ni uongo au ni ukweli, unajikuta umetoka kwenye hiyo dhahma ya kuweka chuki na mtu, kwa sababu mwandishi wa habari sio kazi yako kusema hii ni nyeusi.
Mm. Mm.
Wewe onyesha, alafu watu waamue kusema hiyo ni nyeusi ama nyeupe. Yeah.
Mm. Umegusia katika upande wa mahakama, na ni swali ambalo nilikuwa nataka kuja huko au kupata maelezo kwamba ni changamoto. Bahati nzuri kwamba umeshaeleza na utaratibu jinsi gani mpaka tulipofikia sasa hivi. Kwa namna moja au nyingine una mchango mkubwa sana katika kuhakikisha kwamba waandishi wa habari sasa hivi wanafuata kile ambacho wewe ulikianzisha. Na nakumbuka siku moja bosi wangu mimi aliwahi kunitumia akaniambia, hebu fuatilia kesi ya mtu fulani, umeona? Nikamwambia kesi gani, akanitumia clip ambayo ni wewe ulikuwa ukifuatilia hiyo kesi. Kwa hiyo hii ikanionyesha kabisa kwamba kuna watu wengi sana ambao wanakuwa wanakufuatilia.
Nashukuru.
Kujifunza kutoka kwa mtu. Mimi ni mkongwe na miaka mingi sana kuliko hata watu wengi, wengi sana hapa Arusha.
Yeah, sure.
Lakini kuna vitu ambavyo pia huwa najifunza kutoka kwa damu changa kama kina nyie ambayo mnaibuka sasa hivi katika tasnia hii. Kwa hiyo tukupongeze sana katika upande huo, unafanya vizuri.
Nashukuru sana.
Na mimi ni mtu ambaye sio mtu wa kuona aibu kusema kwamba kuna vitu najifunza kutoka kwako.
Nashukuru.
Umeona? Lakini naamini kwamba kuna watu katika baadhi ya vyombo hawawezi kukubali kwamba kuna kitu nakipata kutoka kwa Korumba. Lakini wanasema kwamba mpe mtu maua yake angali yuko hai. Haitopendeza kwamba anapotoa hayupo sasa nikasimama pale kwenye msiba wake nikaanza kuzungumza, bwana huyu bwana ilikuwa hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Kuna waandishi ambao wanakuja kukuomba ushauri labda kwa ajili ya kufanya kazi zao ambao tayari wapo au wanaanza.
Kwanza nishukuru kwa kupata hii recognition ya kuona kwamba mtu ambaye mimi nilikuwa namtazama pia kama kioo kwangu, kwamba kwa Arusha unajua, mara mwisho tumepata msiba wa mtu mmoja anaitwa Jia Bash, captain. Wanamuita captain wa game,
Yeah.
Mm.
kwamba ameleta mapinduzi mengi sana kwenye habari. Lakini kwa Arusha tukizungumzia captain wa game leo hii nikwambie ni wewe, yani Jia Bash wa Arusha ni wewe.
Wow.
Sasa nikipata na mimi nakupa maua yako.
Yeah, amekupa maua yako haya.
Sasa nikipata nafasi kama G wa Arusha Bash anaona kile ninachokifanya, napata nguvu zaidi ya kusema kwamba nahitaji kumove zaidi.
Eh.
Na kama ambavyo wewe ulivyo, labda ndio maana pia na mimi nimekuwa bora, kwa sababu mimi kwenye kila mtu ambaye anafanya au anapatia au anakosea, kuna kitu huwa anajifunza kwake.
Mm.
Nimekuwa napata nafasi wakati mwingi sana wa kuwashauri wanaoanza tasnia na ambao wako vyuoni, au mara nyingi wamekuwa wakinifuata, wakati mwingine mimi pia nikipata mialiko nazungumza nao sana, kwa sababu kubwa moja, labda wao wanapenda na wanatamani kufikia nilipofikia mimi, lakini mimi bado huwa nawaambia kwamba inatakiwa mtoke zaidi ya hapa. Kuna na hiyo inanishangaza kwa sababu wakati tunaanza mapinduzi ya digital platform, mara mwisho nilikutana na Mheshimiwa Gerson Msigwa wakati akiwa bado yuko wizara yetu.
Mm.
Aliniambia miongoni mwa watu ambao akiwataja watatu waliofanya mapinduzi kwenye tasnia ya digital platform kuifanya kuwa sehemu ya kupata habari rasmi na za uhakika, alisema miongoni mwa watu watatu akiambiwa wataje na mimi nimo.
Mm.
Kwa hiyo hiyo ilinipa nguvu na kuamini kile ambacho nakisimamia, kwa sababu mimi vyombo vingi vya habari ambavyo ni mainstream karibia vitatu vinne vikubwa viliwahi kuniomba nifanye nao kazi na wakanipa ofa nzuri, lakini niliamua kubakia hapa kwa sababu niliona hapa pia panafanya nitengeneze historia ambayo baada ya kuondoka huenda nisifanye hata kwenye main au nikafanya kwenye main, lakini wakasema huko kwenye digital kuna mtu aliweza kuweka alama ya kudumu.
Mm.
Kwa hiyo kupitia hao ambao wanaingia kwenye tasnia, wengi huwa nawapa ushauri Na anavyowapa ushauri, Mungu alivyokuwa ajabu, na mimi ndo napata concept mpya za kupanda zaidi.
Mm.
Ni sawa sana darasani unasema kwamba yule anayefanya vizuri zaidi ulikopo ukimfuata kumuuliza swali, unampa nafasi akikujibu la yeye kufaulu zaidi, kwa sababu
Mm.
Mm.
anakuwa na practice kile anachokuambia.
Yeah.
Sure.
Kwa hiyo kwa nafasi hiyo nimekuwa napata hiyo nafasi, lakini kuna watu ambao pia wapo kwenye baadhi ya media, ni wadogo zangu, wengine ni mwasupport wameingia kwenye hizo media, akiripoti namwambia sauti ifanye hivi, akifanya stand up labda namwambia simama hivi au vaa hivi. Kwa hiyo nimekuwa natoa hayo maarifa na mimi pia napokea hayo maarifa.
Mm-hmm. Niliwahi kuwa na wasiwasi na wewe kwa wakati fulani, haswa baada ya kukuona kwamba unaingia kwenye siasa, nikawaza kwamba yawezekana ikawa inampoteza katika upande huu wa tasnia ya uandishi wa habari, kwamba yawezekana huko alipoingia sasa anakwenda kuwa bias, lakini baada ya kufuatilia kwa muda, kwa wakati ule tu ambao tayari umeshatangaza nia ya kugombea ubunge, umeona, lakini kufuatilia kazi zako nikakuona kabisa kwamba haujatoka katika ile running track ya uandishi wa habari. Uliendelea kubaki katika upande ule ule na haukuwa katika upande mmoja kwamba niegemee katika upande huu ambao labda huenda ndio nataka niingie katika upande wa siasa sasa na niache kazi yangu, kwamba nipendelee katika upande huu na upande huu ambao kwamba ni upinzani niweke pembeni, lakini haukuwa hivyo. Uliwezaje kumudu kufanya kazi yako ya uandishi wa habari pasi na kuweka utofauti, ili hali ulitangaza nia kugombea ubunge katika upande mwingine?
Ni swali ambalo obvious watu wengi wanajiulizaga, na mimi pia nasemaga wakati mwingine tu ni maarifa ambayo Mwenyezi Mungu alinipatia, kwa sababu mimi wakati natangaza nia ya kugombea kupitia Niwe Mwazi Chama cha Mapinduzi, nilikuwa na 99% ya watu ambao nafanya nao kazi hasa za mahojiano, watu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo na vyama vya upinzani.
Mm. Mm.
Walikuwa wanapenda namna ambavyo nawauliza maswali, ambavyo natoa story, kwamba wanaona kabisa huyu tukisema hii ni nyeusi anaitoa hivyo hivyo nyeusi, yani haipakipaki rangi.
Mm.
Baada ya kutangaza nia, wao wenyewe wakanipigia simu, si ungesema tukupe nafasi huku kwetu, si ungesema tukupeleke jimbo fulani. Lakini nikamwambia kwamba siasa ni hesabu kama hesabu zingine. Yani ukiona hapa unakosea, hautakiwi kufika hadi mwisho, na cancel ile njia, unaanza mwanzo.
Mm.
Kwa hiyo kwenye upande wa siasa mimi niliona kwamba kwenye upande wa Chama cha Mapinduzi kwa wakati ule na wakati huu na wakati unaokuja kwamba ni wakati sahihi wa mimi kufikia ndoto zangu.
Mm.
Lakini mimi pia sikuwahi kufikiria kuwa mwanasiasa, huenda ilitokea kutokana na yale mazingira.
Mm.
Wakati tunaelekea kwenye uchaguzi wa mwaka 2015, niliwahi kuwa katibu wa kampeni wa mgombea mmoja tena wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, wakati mimi bado sina chama chochote ambacho nimeopti.
Mm.
Kuna jimbo moja hivi, na tulifanya kwa mafanikio makubwa japo hakushinda.
Mm.
Tumeingia mwaka 2020 kwenye ule uchaguzi, mwaka mmoja kabla niliombwa kwa kulipwa na mbunge sasa hivi wa jimbo la Sumve,
Mm.
Samba Kasalali.
Mm.
Yule mbunge kwanza alipata umaarufu kwa kutaja kiwango chake cha mshahara.
Mm.
Yule mwaka mmoja kabla alinipa kazi ya kwenda kufanya utafiti kwenye jimbo lake kwamba yeye akiwa diwani afanye vitu gani ili akienda kwenye uchaguzi ashinde kwenye kura za maoni za ndani na akichaguliwa ashinde lile jimbo. Nikaenda nikamfanyia utafiti huo, kwa sababu ukienda kama mwandishi wa habari ni rahisi watu kukupa ushirikiano.
Yeah, kabisa.
Yeah. Lakini kuna Bakari Asenga ambaye ni mbunge wa Ifakara, kitu kama hicho, kama sio Kilombero.
Mm.
Na yeye pia nilienda kule nikafanya utafiti wa kama wiki mbili, nikakaa kule nikazungumza na watu, nikafanya kazi na vitu kama hivyo. Leo hii hao watu wako bungeni. Sasa mwaka ule ule pia kwa Arusha walikuja watu kama watano. Bana, tunaomba, wao hawakutaka utafiti, tushauri tunafanyaje fanyaje ili kushinda. Sasa nikafikiria kama mimi na uwezo wa kuwashauri watu wanafanikiwa, why not mimi sio mwanasiasa?
Mm. Oh, yeah, kabisa.
Na nikiwaambia wakifuata kile ambacho mimi nawaambia, wanapita humo humo. Kwa hiyo mwaka 2020 niliingia na nilifanya vizuri, mwenyewe ni shahidi.
Mm. Mm.
Changamoto tu kwamba kwenye wajumbe kuna vitu vingi ili ushinde. Unaweza ukashinda kwenye hoja alafu ukashindwa kwenye namna nyingine.
Mm. Kabisa.
Kwa hiyo ilikuwa hivyo. Kwa hiyo baada ya pale sasa, kwanza wale watu wa upinzani waliamini kwamba sitokuwa yule ambao walikuwa wanamfahamu.
Mm.
Lakini tukaendelea kufanya nao kazi, wananiita kwenye press zao natoa, nafanya nao interviews, natoka. Wakashangaa mbona huyo mtu hajabadilika. Mimi ambacho nilijifunza kwenye uandishi wa habari na tasnia zingine ni kwamba kwanza waandishi wa habari wanaogopwa sana na wanasiasa.
Mm.
Ndio maana wanasema kwamba mwandishi wa habari asiingie kwenye siasa.
Mm.
Utasikia maadili hayaruhusu, maadili hivi. Kweli kama mwandishi wa habari anaambiwa asiingie kwenye siasa, kwa nini daktari anaruhusiwa?
Mm.
Daktari ambaye ana Shiriki kwenye maisha ya mtu kwa asilimia kubwa.
Ya mtu awe ni mpinzani au yoyote
Yeah.
Yoyote anaruhusiwa.
yule.
Mimi darasa nililosoma leo hii kuna mtu anaitwa Dickson Matata, ni wakili wa Chadema.
Mm.
Yaani huwa anajipambanua, ni wakili msomi lakini anafanya kazi sana na Chadema.
Mm.
Na leo hii tunapozungumza ni mgombea wa uwenyekiti katika jimbo la Magharibi, kitu kama hiyo, kanda ya Magharibi.
Kwenye kanda zile.
Mm.
Kwenye kanda zile.
Yeah.
Umeona? Lakini leo hii tunazungumza tulikuwa kuna daktari anaitwa Dr. Mashinje, alikuwa anafanya kazi Muhimbili.
Mm.
Kwa hiyo unaona kwamba akili kubwa zinaogopwa sana kwenye masuala ya siasa. Na hao watu wanafanya hizo kazi zao za siasa bila kuathiri shughuli zao kama wanasheria.
Mm.
Leo hii Mwabukusi ni mpinzani lakini anafanya kazi ya uwakili.
Mm. Yeah.
Hakuna mtu ambaye ni mwanasisi ataogopa kumpelekea kesi Mwabukusi akisema kwamba yuko upande wa pili.
Kwa sababu yuko upande wa pili.
Kwa hiyo tulikuwa tunaaminishwa hivyo, lakini ambacho kilichosababisha tuaminishwe hivyo wakati mwingine watu walikuwa wanashindwa kubalance mambo, kwamba kuna wakati wa siasa unafanya siasa, kuna wakati wa kurudi kazini unafanya kazi. Kwa hiyo mimi niliweza kujipambanua katika engo hiyo kwamba napokuwa mwandishi wa habari itikadi zangu za chama na nini ni vitu viwili tofauti. Ndio maana kuna baadhi hadi ya viongozi wananiambiaga wewe ni upinzani bana. Na mimi moja kati ya comment ambazo niliambiwa wakati nagombea ubunge jimbo la Arusha, yani sikujadiliwa sana, sema huyu kaongea vizuri lakini ni mpinzani.
Mm. Mm.
Basi
Ikawa imeisha.
ikawa imeisha hivyo.
Anyway, tutakuja wakati mwingine kukutafuta tuzungumze kwa undani zaidi kuhusiana na kwa upana wake kuhusiana na maisha yako ya ujumla, kuweza kumfahamu sasa Victor Korumba Lebabas, mwandishi msomi. Lakini kwa leo, kwa sababu tuna jambo ambalo tunataka kulijua na kulizungumza, nadhani tujikite katika upande huo. Msikilizaji, kama una swali lolote la kutaka kumuuliza mwandishi msomi, unaweza ukatuma ujumbe wako hapa kupitia 0713 250 363. Swali lolote ambalo kwa kile ambacho anakizungumza una nafasi ya kuweza kumuuliza, wala usiwe na wasiwasi, na atakujibu kwa sababu ana uwezo mkubwa sana wa kuweza kujibu maswali yako. Kama una uwezo wa kuuliza maswali, hata ya kujibu pia utakuwa na uwezo wa kuyajibu. Kwa hiyo naamini katika hilo.
Kabisa.
Tuko mbele ya kitu ambacho kinaitwa Samia Challenge, you know. Kwa Mtanzania ambaye anasikiliza sasa hivi, hii ni kitu gani?
Samia Challenge you know ni shindano ambalo limeanzishwa na taasisi ambayo mimi naisimamia pia kama mkurugenzi, ambayo inaitwa Africa Anti-Violence Journalist.
Mm.
Ni taasisi ya Afrika inayopambana na masuala ya ukatili katika jamii.
Mm.
Na hii taasisi imesajiliwa kwa mujibu wa sheria kama Angels, ambayo jukumu lake mmojawapo pamoja na kupinga ukatili ni kuamsha hari ya uzalendo kwa vijana na wananchi kwa ujumla. Kwa hiyo kupitia hiyo taasisi tulifanya utafiti tukasema kwamba mbona kwanza tumepata uhuru, wanaozungumza kuhusiana na maendeleo na mafanikio ya serikali ni wanasiasa. Anaweza akawa mbunge, mkuu wa wilaya, sijui katibu tawala, mheshimiwa rais au wabunge.
Mm.
Kwa tukasema kwamba hawa wanaoletewa maendeleo kwa nini hawazungumzi? Tukaona ni kwa sababu hawajapata majukwaa ya kuzungumza.
Mm.
Na kwa sababu hawajapata majukwaa ya kuzungumza, leo hii ukasema unaitisha mkutano waongee kile ambacho kimefanywa na serikali, hawawezi kuitikia kwa sababu wameaminishwa kwamba kuna makundi matatu tu ndio yenye haki ya kuzungumza yanayofanywa na serikali na rais. La kwanza ni kundi ambalo linaitwa chawa, kwamba wanajipendekeza huyo chawa na nini na nini na nini, ikaongezwa ikawa chawa wa mama.
Mm.
Lakini kundi la pili ikaelezwa kwamba ni wale watu wanaotaka uteuzi, kwamba huyu anataka ukuu wa wilaya, anataka kuteuliwa, anataka aonekane na mheshimiwa rais amteue. Lakini kundi la tatu ndio lile ambalo nilieleza awali la wanasiasa. Kwa hiyo tukasema sasa hawa wanaonufaika mbona hawapati nafasi ya kuongea?
Mm.
Yaani mbunge anakuja anamwambia bana, hapa Njiro kuna barabara tumeijenga ya bypass na nini inawasaidia kiuchumi.
Mm.
Kwa nini wananchi wasimwambie mbunge tayari barabara serikali imeshatengeneza? Mbunge leo unakuja na jambo jipi jipya?
Mm.
Kwa mbunge anawaambia kwa sababu anajua wananchi hawapati nafasi hiyo ya kuzungumza. Lakini kabla ya mkutano wananchi wangezungumza, mbunge angesema sasa kweli tumeleta hapa barabara, tutakuja na ishu ya maji. Kwa tukasema ili kurudisha hiyo hali lazima tuweke mashindano ya kuwatengeneza watu wengi kwanza wenye kuona kwamba jukumu la kuiongelea serikali ni la kwao na kile ambacho kimefanyika na serikali.
Mm. Mm.
Wakiwa wengi, ina maana serikali itaona kumbe ilichokifanya kinaonekana. Wakiwa wachache, serikali itaona kumbe tulichokifanya tunachokijua sisi ni wanasiasa tu, wananchi hawakioni. Mfano juzi, kama sio jana, Mheshimiwa Waziri Ashatu Kijaji alieleza kwamba kuna viwanda zaidi ya vingapi?
Mm.
Ni ya mia na kitu hapo ya.
Mia na kitu Lakini kuna watu walikosoa wakasema ni Tanzania hii hii tunayoijua. Kwa hiyo ni kwamba labda ni kweli vipo lakini hawana hizo information. Lakini leo hii wananchi wakiibuka wakasema tuna viwanda 20 katika mkoa wa Arusha, alafu kuna majaji wako pale mbele wanaosikiliza hilo shindano, kwa maana wanaochukua maksi zake, wakamwambia hivyo vitaje, akavitaja kweli 20, na majaji wakasema tiki kwamba umeongea ukweli. Itamwaminisha yule anayetazama na kusikiliza, kumbe Arusha kuna viwanda 20 nikopo sifahamu. Kwa hiyo tutaondoa mijadala ambayo ni ya kweli na sio ya kweli kwa wananchi wenyewe kuongelea kile ambacho wanakiona serikali imekifanya. Ndio wazo lilianzia hapo.
Okay. Na mwendelezo wa wazo hili lakini kabla ya mwendelezo wa wazo hili, katika kile ambacho wanakifanya katika Samia Challenge, you know, ni kuhusiana na yale mazuri ambayo mama ameyafanya au kuna au ni general mnakuwa mnaangalia katika upande wote?
Mshindi ni yule, kwa sababu tumesema kabisa lengo ni kuonyesha kile kilichofanywa. Kuna watu ni wazuri sana kwenye kukosoa. Litakuja shindano la kukosoa kwamba waelezee kwamba katika hichi serikali imefanya lakini hapa haijafanya vizuri. Na sio shindano tu ambalo tunasema litakuja, lipo jukwaa ambalo pia tulishalianzisha ambalo linaitwa jukwaa la mama. Na kwa Arusha limeshawahi kufanya kazi yake mara moja kwa ukubwa na mafanikio makubwa pale stendi ya mabasi ya mkoa. Kwa watu waliopo Arusha wanajua, na kwenye mitandao ya kijamii pia ilionekana na ilienda sana, kwamba watu walipata nafasi ya kueleza kwamba serikali hapa imefanya, hapa haijafanya, serikali hapa haijafanya vizuri, hapa imefanya vizuri. Lakini kwenye hili tunatafuta wale wataenda kuongea kile ambacho wanaona kimefanya. Yaani kama hakijafanywa wewe usikiongee kwa sababu kuna jukwaa jingine la kuzungumzia. Lengo ni nini? Lengo pia kuongeza maudhui mengi mitandaoni. Kwa sababu ukiingia mitandaoni unaona kwamba maudhui mengi watu wanaonyesha kwamba hayajafanyika au yaliyofanyika ni yale yale.
Yale yale.
Kwa hiyo tunataka kuanzia ngazi ya mtaa, kata, wilaya, mkoa, taifa, zije sura mpya ambazo zinaweza zikaongea. Unajua hata masikio na macho pia yanachoka kusikiliza na kutazama kile kile au mtu yule yule. Kwa hiyo kupitia hili tutaenda kutengeneza maudhui mengi ambayo hata mtu akienda nje ya nchi akiulizwa kuhusu Tanzania asiishie kusema tuna mlima Kilimanjaro, tuna Ngorongoro, tuna Royal Tour kwa Arusha. Awe na vitu vingine vya ziada. Mfano kati ya vitu ambavyo watu hawafahamu, Rais Samia katika hii miaka mitatu amevunja records ambazo marais wengine hawajazivunja. Tunazungumzia leo hii Rais Samia, watu kwa upande wa negative wanasema kwamba ni rais anayeongoza kwa kukopa kuliko marais wote. Lakini kwa upande wa positive ndo rais ambaye amejenga reli ya standard gauge ambayo itatumika kwa ajili ya treni ya umeme kwa umbali mrefu kuliko rais yoyote kuanzia tumepata uhuru, zaidi ya kilomita 2102. Lakini pia kwenye sekta ya kilimo ndo rais ambaye ameweka bajeti ambayo hakuna rais yoyote ambaye amewahi kuweka zaidi ya bilioni 200 na kitu. Ndio maana katika hii miaka ya Samia hujawahi kusikia kuna watu, kuna changamoto, kuna dalili yoyote ya masuala ya njaa. Lakini pia kaweka records kwenye masuala ya utalii, kuna zaidi ya watalii wa ndani. Kuanzia tumepata uhuru hakuna rais yoyote aliyewahi kuhamasisha wananchi wa ndani wakaenda kutembelea hifadhi kuliko yeye.
Sure.
Namba inaonyesha kwamba zaidi ya wananchi bilioni 1.8 wazawa wanaenda kwenye hifadhi za taifa, na wakifika kule wanasema tunaunga mkono the Royal Tour. Kwa hiyo ukiangalia mapinduzi na mambo mengi aliyoyafanya ni makubwa kuliko kiwango anachokosolewa. Kwa hiyo tunataka wananchi wanaojua hivi vitu waende waviongee ili zipatikane pande zote mbili, kwamba huyu anaongea hichi katika negative, lakini huyu anaongea hichi katika positive. Hata mtu akienda Ulaya aseme jamani, Tanzania imebadilika tofauti na ile ya kipindi kile, kwa sababu leo hii kuna ndege ambazo zimenunuliwa pia na Mheshimiwa Rais, inatoka Tanzania moja kwa moja inaenda katika nchi ambazo ni za nje, ambazo zamani kwa hakuna vitu kama hivyo.
Wanasema kwamba wakati mwingine maneno ya matendo yanaongea zaidi kuliko maneno. Kwa nini nyie mkuona kwamba matendo yanapaswa sasa ndo kuachwa sasa yaelezee kuliko maneno sasa watu kusema kwamba kimefanyika hiki, kimefanyika hiki, yani watu matendo kwenye viwanda, yani viwanda vionekane vyenyewe viseme tu wa Tanzania kwamba yani viko maendeleo yajisemee kwamba serikali ndo haya, hichi kitu ambacho nachokiona hapa ni serikali imekileta, kuliko watu kuzungumza kwamba kuna kiwanda, kuna tumepiga hapa hatua, tumepiga hapa hatua. Hizo hatua zijisemee.
Au haiwezekani?
Umezungumza vizuri sana changamoto, na mimi pia na wanasheria ndani yangu.
Mm.
Kwa hiyo nasema kwamba bila research no right to speak.
Yeah.
Ukizungumza hata kwenye vitabu vya Mungu, kuna wakati Yesu aliambia ambia watu wanafunzi wako waache kupiga kelele.
Mm.
Akasema kwamba wakiacha wao kupiga kelele, mawe yatafanyaje?
Mawe yataimba.
Ya taifa.
Mawe yataimba. Yaani kwamba vyote hivi vinavyozungumzwa sio kwamba vinazungumzwa kwa ajili ya kumpamba mtu au kumsifia katika kitu ambacho sio cha kweli.
Yeah.
Mm.
Yaani kama mtu anasema kwamba kuna ndege zimenunuliwa, hazijanunuliwa, wewe sema hazijanunuliwa.
Mm.
Si umeelewa? Yaani hao wote wanaenda kuongea vitu, wanazungumzia matendo ya vitu vilivyotokea.
Yeah. Yeah.
Yaani hakuna anayezungumzia kitu hakipo. Yaani ngopo anadanganya, unasema hapana, hiyo anadanganya. Lakini changamoto kwamba tumejigawa, yaani kwamba watu wanasema tuache vitu viongee, lakini vilivyopo haviongelewi, vinavyoongelewa pia havipo.
Mm.
Si umeelewa?
Mm.
Kwa hiyo tunataka tuonyeshe yani kwamba mtu akisema kwamba rais huyu au serikali hii haijafanya hivi, tuwasikilize na wengine wanasemaje.
Yeah.
Kwa sababu changamoto iliyopo kwamba wanaokosoa au wanaozungumza kwamba vitu havijafanyika sio watu wabaya, ila wana platform, yani wanapata nafasi ya kuzungumza.
Mm. Mm.
Lakini wanaona vimefanyika, wakati mwingine wanakosa nafasi ya kuzungumza. Kwa hiyo na wao wapate nafasi ya kuzungumza. Alafu tuangalie wanaoona vimefanyika ni wengi au wanaona havijafanyika ni wengi, alafu hapo ndipo tutaipa serikali nafasi ya kujipima kwamba nyinyi serikali mnaona hichi mmekifanya, lakini mbona wanaokizungumza wanaokufahamu ni watu wachache?
Mhm.
Huenda wanaamini hamjakifanya, watumie nguvu zaidi ya kufanya. Kama walifanya kwa udogo, wafanye kwa ukubwa
Yeah.
Kwa ukubwa zaidi, yeah.
zaidi. Kwa hiyo ndo malengo ya hii kitu, kwamba serikali pia ni sehemu ya yenyewe kujipima kwamba watu wanaona kinachofanyika au hawaoni. Na kuna wakati unaweza kuta umefanya kitu hakiwanufaishi.
Mm.
Kwa hiyo wataangalia miradi gani ambayo inazungumzwa sana, labda ndio inawanufaisha, waekeze nguvu zaidi huko.
Mm. Korumba, wakati naliwaza ile hii challenge ya Samia Challenge, you know, nikavaa husika kwamba mimi ni mshiriki.
Yeah.
Nikawa nawaza kwamba kwa utaratibu utakuwaje wa kuweza kuwasilisha zile taarifa zangu katika hii challenge, kwa sababu ya kufikiria katika nyanja tofauti tofauti. Mathalan, nikawaza kwa mfano kama mimi sasa hivi nataka nizungumze kile ambacho amekifanya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan katika upande wa afya. Nikajiona kabisa dakika 30 hazitanitosha kwa sababu kuna mengi ambayo ameyafanya katika upande huo. Lakini nikaja kujiuliza pia nataka kuzungumza kuhusiana na swala la elimu kwa kile ambacho Mheshimiwa Rais amekifanya. Nikawaza pia dakika 30 hazitonitosha. Umeona? Nikaja kuwaza pia katika upande labda miundombinu ya barabara, nikaona dakika 30 hazitanitosha. Labda utaratibu wa ushiriki ukoje katika hii Samia Challenge, you know? Ni siku moja ambapo utakutanisha watu na kila mmoja kwa nafasi yake atasimama kwa ajili ya kuzungumza, au kuna mchakato endelevu na mchujo ambao utakuwa unafanyika?
Na hapo hapo anko, kwenye swali lako, ni namna gani ambavyo watavyokuwa wanamwangalia mshindi, wanatumia vigezo gani vya huyu akimwongelea Mheshimiwa Rais kwenye yale maendeleo aliyofanya hususan kiwanda, basi hicho kiwanda kiwe kimewagusa moja kwa moja. Sije tu akasema mtaani kwetu bana kuna kiwanda cha kusuka nani hivi na hivi kipo, lakini vipi kinatenda kazi, kinafanya kazi. Hapo pia unaweza ukajumuisha kwenye swala la anko pia.
Okay, asante sana. Kwanza shindano litakuwa lina majaji wasiopungua watatu. Yaani wakipungua sana ni watatu.
Mm.
Alafu kutakuwa kuna majaji nje ya Arusha ili isionekane pia mshindi amepangwa, kwa sababu
Mm.
Yeah.
unaweza ukaja sehemu hiyo pale ukasema huyu kashamsema ndo jiabashi wake.
Hii ndio
Lazima apite.
Basi lazima apite.
ishakuwa hivyo.
Kwa hiyo dakika ni 5, lakini mtu anayejua anajua. Tunasema kama mfano kwenye wachezaji wa mpira wanasema mtu hata akipiga danadana 2 3, jinsi anavyodunda dunda tunajua huyu ana
Yeah.
Mm.
kitu. Kwa hiyo majaji wana vigezo vyao, lakini kikubwa ambacho kitazingatiwa ni kwamba kuna mtu anaweza akasimamia mradi mmoja tu akasema bana, Njiro tuna hospitali ya wilaya ambayo kuanzia tumepata uhuru hiyo hospitali haikuwahi kujengwa.
Yeah.
Tuko tuna hospitali ya mkoa ya Mount Meru tu.
Mm.
Kwa hiyo kupitia ile hospitali ya wilaya ya Njiro kina mama wanajifungua kwa usalama, idadi ya vifo vinapungua, lakini matibabu ya uhakika.
Mm.
Akaelezea faida anazozipata yeye na jamii yake. Anaweza kaibuka mshindi kwa kusimamia tu hiyo hospitali moja. Lakini kuna mtu anaweza akaja akapiga hospitali ya Njiro, akapiga Mount Meru, akapiga Longido hospitali, akasema kwamba katika huu mkoa mfano kuanzia tumepata uhuru, ukiunganisha vituo vya afya, ukaweka zahanati pamoja na hospitali za wilaya, yani Rais Dr. Samia na serikali ya awamu ya 6 wamejenga kwa pamoja idadi yake Inafikia 100.
Mm.
Wana vituo vya afya, hospitali na zahanati ukiziunganisha kwa pamoja 100 ambazo tangia uhuru haikuwahi kujengwa. Hiyo ni records ambazo ni mpya. Kwa hiyo mtu anaweza akasema kwamba yeye kwa dakika 5 ana uwezo wa kusummarize hicho akakielezea. Lakini mtu mwingine anaweza kusema kwamba kwenye kilimo, mimi naenda kwenye kilimo, naeleza tu kwenye sekta ya kilimo namna ambavyo inanufaisha taifa, kwamba bana hii sekta ya kilimo kuna mradi wa BBT, Building Better Tomorrow, ambao vijana zaidi ya 700 wanapatiwa hekari za kilimo ambazo hizo hekari wataenda kujiajiri na nini.
Mm.
Kwa hiyo ile confidence ya majaji, unaweza ukapewa nafasi ya pili ya kurudi labda kwa ajili tu ya labda wale top 10 au top 20, kwa sababu kwenye ile dakika 5 za mwanzo kuna kitu ulikionyesha wakasema una kitu.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo mshindi atakuwa ni mmoja kwa Arusha ambaye atakuwa na ofa kadhaa. Ya kwanza itashindaniwa milioni 1, ambapo mshindi wa kwanza atapewa shilingi 500,000, mshindi wa pili atapewa shilingi 300,000 na mshindi wa tatu atapewa shilingi 200,000.
Mm. Okay, kwa hiyo huo ndio utaratibu.
Ndio utaratibu.
Na hili zoezi ni kwa Arusha peke yake.
Tunaanza kwa Arusha. Arusha paki happen vizuri, tunaweza tukaenda mikoa 27 kama ambavyo ratiba yetu inaonyesha, lakini tunaanzia kwa Arusha kama case study kwamba wapo watu wanaweza wakajitokeza, tukikosa washiriki hakuna haja ya kuendelea kuwa na hili shindano. Kwa hiyo Arusha paki happen vizuri kwamba watu wakajitokeza kwa nguvu na wingi, tuna nafasi ya kuenda mikoa mingine 26.
Na ni mtu yoyote anapaswa kushiriki.
Kuanzia yani issue ni uwe tu Mtanzania ndio kigezo cha kwanza. Cha pili uwe unajua kuongea.
Mm.
Kuna watoto wadogo wanafahamu miradi iliyofanyika, iwe kwa kukaririshwa, iwe kwa kusoma, iwe kwa kuambiwa, lakini wanafahamu. Kwa hiyo haiguide, yani haizuii umri wa mtoto mdogo, haizuii mwanafunzi, haizuii mfanyakazi, haizuii hata mwanachama. Yani leo hii mwenyekiti wa CCM mkoa anaruhusiwa kushiriki.
Ah.
Mm.
Leo hii mwenyekiti wa Chadema au ACT mkoa anaruhusiwa kushiriki, mtu yoyote. Na tumeweka hivyo kwa sababu gani? Kwa sababu kuna wakati wanasiasa huwa wanajihisi wao ni bora kwenye kuzungumzia miradi au kuizungumzia serikali, ndo wanapata kura. Kumbe kuna watu huku chini tunaenda kuwaleta kupitia hili shindano, watawaonyesha kwamba mimi sio mwenyekiti wa mkoa au wa wilaya, lakini nina uwezo wa kuiongelea serikali.
Mm.
Kama siasa ni kuongea vizuri miradi ya serikali, mimi najua kuliko wewe. Kwa hiyo tunataka wanasiasa pia wakapate sehemu ya kujifunza, lakini kutengeneza damu changa pia ambayo itaona kumbe naweza nikaingia kwenye siasa kwa namna ambavyo nimefanya hivi na watu wameappreciate.
Mm. Mm.
Ikawa ni sehemu pia ya kutengeneza wanasiasa wapya.
Kuna picha fulani ambayo labda ni matamanio yangu mimi kwa jinsi ninavyoona, na tunafahamu ni Korumba mwandishi msomi, yeye ameweza kujulikana zaidi kupitia mitandao ya kijamii.
Yeah.
Nilitamani kwamba huu mchakato sio mchakato wa siku moja tu ikaisha kapatikana mshindi ikaenda, kwa sababu lengo pia la ukijaribu kuangalia katika hilo lengo ni kwa ajili ya kuweza kuitangaza taifa letu, hasa kumwangalia mama kwa kile ambacho anakuwa amekifanya.
Yeah.
Nilitamani kuona kwamba huu mchakato kwamba Semio ni mshiriki, yani kuna washiriki 15 kwa mfano mathalan, kwamba tukampa Semio dakika zake 5 za kujieleza kuhusiana na hilo, akarekodiwa.
Yeah.
Umeona, huyu ni mshiriki namba 9, labda Semio ni mshiriki namba 9, akarekodiwa akieleza zile.
Yeah.
Akaenda kwa Joram, ni mshiriki labda namba 2, akarekodiwa akieleza ya kwake. Ikaenda kwa Wilson, ni mshiriki labda namba 1, akaelezewa akizungumza kwake kuhusiana na Samia the challenge, you know. Then katika wale washiriki 15, baada ya maelezo yao kuchukuliwa kwa dakika 5 5, then kukawa na nimeona kwamba mna platform kwenye Instagram account, kwamba ile challenge ikaenda katika upande wa social media, umeona, zikapostiwa, umeona, then ukatoa room ya watu kuweza kupiga kura kabla ya majaji.
Yeah. Media.
Umeona, wewe unapendekeza kwamba katika hawa washiriki 10 au washiriki 7 whatever watakaojitokeza, unadhani kwamba ni nani unampigia kura nani? Na sisi pia ambao labda tumeshiriki kwamba tupewe room ya kuweza kujipromote wenyewe. Jamani, naomba nipigeni kura, nenda kwenye Samia_challenge, you know, umeona utakuta picha yangu ni mimi ni mshiriki namba 7.
Nipigieni kura.
Like pale, eka comment yako, kwa sababu itakuwa inanisaidia mimi katika upande wa ushindi. Inaweza ikaleta picha fulani hivi tofauti na ikaenda viral zaidi, na kiasi kwamba pia ikawa sio kwa mara moja tu tukamaliza, kwa sababu natamani kuiona kwamba ikawa na mwendelezo mkubwa zaidi kuliko hiki ambacho kitafanyika siku moja, majaji wakaamua tukapata mshindi akapata hela ikaisha.
Au mnaogopa kelele? Maana ikishaanza hivyo kuna kelele, ah, ule ndo tulimpigia nyingi afu
Hivi
Kelele ni moja kati ya fursa, kumbuka.
hamjapita.
na ni moja ya mafanikio of course.
Yaani kuna wakati muda ungerudi nyuma sehemu hiyo ningesema kwamba uwe sehemu ya kamati ushauri hili ulioliongea hapa. Moja kati ya wazo zuri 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 sana, na naamini kuna namna pia ya kulifanya.
Mm.
Inaweza kashindikana kwa Arusha, lakini kwa mikoa mingine tunaweza tukafanikiwa.
Sure.
Lakini matamanio yetu kila atakayezungumza aonekane kwenye mitandao ya kijamii.
Mm.
Tunataka kutengeneze maudhui mengi ambayo watu watakutana nayo mitandaoni. Ndio maana kamera tu kwenye production ziko zaidi ya 10 ambazo zitadili na kuchukua matukio na kupiga picha.
Mm. Mm.
Fikiria kitu ambacho kinaweza kufanywa na kamera 2, lakini tuna kamera 10. Watu wa production tuna vijana 10 ambao kila mmoja ana jukumu lake moja.
Mm.
Kwa hiyo pamoja na kuwatafuta washindi, lakini lengo ni kutengeneza hayo maudhui. Yaani naamini baada ya tarehe 26 ambayo tunaifanya kwa Arusha, tarehe 27 na kuendelea, watu kwenye mitandao mbalimbali watakutana nayo, kwa sababu pia tuna mahusiano mazuri kama ambavyo tuna mahusiano mazuri kwenye radio, hata kwenye hizo social medias, tuna watu ambao ni marafiki zetu, tunaamini tutashare nao hizo content. Kwa hiyo ambacho nakiona kwako, nataka watu wakutane nazo, jambo liende kwa ukubwa.
Mm. Mm.
Tukuahidi kwamba tutalifanyia kazi na litakuwa hivyo. Na huu ushauri wa kupitia online, nafikiri kwenye fainali ya kitaifa pia tutafanya hivyo, kwa sababu kubwa moja, huku chini pia tuna changamoto, kuna watu wengine hawana simu kubwa na nini.
Mm.
Anaweza kuta mtu ni mzuri kaongea vizuri, lakini anashindwa kujipromote huko, mnakuja kumpa mshindi ambaye ni mzuri lakini sio sana kama yule aliyeshinda.
Mm. Mm-hmm. Okay. Radio 5 inasikika. Kuna ujumbe wote?
Zipo mjomba.
Na okay, sawa. Kabla ujumbe. Radio 5 nikiwa kama kiongozi, tumependa hiki ambacho mnakifanya na sisi tupo tayari kwa support katika upande huu.
Asante sana.
Kuna sehemu ambazo tunatamani pia kuwaona mkifika. Radio 5 tunasikika Dar es Salaam vizuri sana, umeona tunasikika Dodoma vizuri sana na baadhi ya sehemu, lakini natamani kuona hii challenge isiishie mijini.
Okay.
Hii challenge kwa mfano kama kwa Dar es Salaam, natamani ifike hatua kwamba wakazi wa Chanika ambao wanatusikiliza sasa hivi msiende pale Sinza au Kinondoni au Oysterbay pale mkaifanyia hii challenge.
Okay.
Kwamba challenge kwa mfano kama mkaamua kwenda Dar es Salaam, nendeni Chanika kule, umeona pembezoni kidogo, kwa sehemu ambao kuna watu ambao wanahitaji na kuna watu wengi sana ambao tunaweza tukawaibua kupitia hiyo challenge. Hiyo ni ombi langu kwa upande wa Dar es Salaam, lakini pia unaweza kafika Kisarawe kule, ambao saizi wanatusikiliza na wanatamani pia kuweza kupata vitu kama hivi, kwa sababu kuna tukijaribu kuangalia asilimia kubwa ya vitu ambavyo vinakuwa vinafanyika hizi ambazo zinaibua, hii ni moja kati ya kipaji unajua kinakwenda kuibuka, kwa sababu inawezekana kwamba mtu akajipata kwamba ni mwanasiasa au ni mtu mwingine yoyote katika upande wa jamii.
Okay. Of course. Yeah. Siasa. Kabisa.
Naamini kwamba tusogee pia pembezoni tuangalie. Mimi natamani sana ikifikia hatua kwenda Dar es Salaam, sisi Radio 5 tutatangaza muweze kwenda na mfanyie Chanika. Kwa sababu kwa nini nasema Chanika? Kwa sababu Chanika ni watu ambao wanakuwa wanatoa malalamiko yao sana kwamba kuna baadhi ya fursa ambazo haziwafikii. Mimi naamini kwamba hii fursa itawafikia.
Nilipokee pia na niwaambie tu kwamba kuna watu ambao tuko nao kwenye mazungumzo ya mwisho kwa mwisho ambao wao huwa na event zao wanazianzisha zinaitwa Chaka to Chaka Festival.
Mm.
Chaka to Chaka Festival wao wanaenda kwenye center ambazo zina watu wengi lakini sio mjini.
Mm.
Kwa mfano kwa Dodoma pale Kibaigwa, sijui Tunduma kule Mbeya, hiyo Chanika kwa Dar es Salaam, pale hapa ukiwa unaenda Bagamoyo hivi.
Mm.
Yani wao wana event ambazo zinaenda pembeni ya miji ambayo imechangamka, ambapo ni rahisi pia watu wa vijijini na sehemu zingine kukutana kama center.
Mm.
Kwa hiyo naamini mazungumzo yakienda vizuri, wakati Chaka to Chaka Festival inafanyika, pia na Samia Challenge inafanyika kwa wakati mmoja, kwa sababu wao huwa wanawakusanisha wananchi, wanafukuza kuku, wanaruka kamba, wanafanya ile local
Mm.
sports, ile michezo ya asili kabisa, na huwa inakutanisha watu wengi sana.
Mm.
Kwa hiyo naamini kupitia hiyo watu wengi pia na huu ujumbe na hili shindano linaweza likaenda. Kwa hiyo hilo ombi tutalifanyia kazi tena kwa upendeleo, kwa sababu tu mmetuahidi kutushika mkono kama miongoni mwa watu ambao mtalifanikisha hilo.
Mm.
Na kwa bahati nzuri ni kwamba sasa hivi ukweli ni kwamba miradi ya kimaendeleo maeneo ambayo inafanyika kwa wingi ni maeneo ya vijijini, sehemu
Na vijijini, of course, mjini
Mm.
ambapo na vijana wengi ambao wanapata hizo platform wengi wao ni wa mjini.
tayari kulikuwa tayari.
Huku vijijini huku ndo ukienda huko unaweza kukutana na watu wakawa wanaelezea sasa ile miradi, na hapo akapata fursa, pesa hiyo, mambo mengine yakawa yanakwenda.
Mjomba umenyamaza kwa muda mrefu. Wewe ulikuwa kwenye panel ya Ya Tanzania Big Talk kumzungumzia Mwalimu Nyerere.
Tanzania Big Talk.
Kuna chochote ambacho unakiona ambacho unaweza kukichukua katika Tanzania Big Talk na wakaweka katika upande wa Samia Challenge, you know?
Samia Challenge, you know, kama itapokelewa kwa kiwango hicho ambacho mwenye maono anatarajia, naamini naenda kutengeneza taifa, maana actually amesema hajaweka mipaka ya vijana peke yake ama wazee ama nani, hakuna cha itikadi tuseme kwenye eneo lolote, maanake mtu yote anaruhusiwa. Nachosema inaenda kuleta chachu ya watu kutengenezewa awareness ni kwamba sasa kuna mtu ataenda kuanza kuwajibika kufuatilia miradi inayoendelea kwenye eneo lake.
Anafuatilia sasa taifa.
Yes, kwa sababu pale kunatengeneza, yeye anaingia kwenye challenge, lakini kutatengeneza uwajibikaji ndani yake, kwa sababu kutakuwa na kuhoji. Si mimi nataka taarifa ili niende nikashiriki challenge, lakini katika kufuatilia mimi ninatengeneza uwajibikaji kwa yule msimamizi. Sasa ndipo pale ambako changamoto zile za kiuongozi ambazo ni za kimuundo kutoka huku chini, maana kuna wale ambao tulikuwa hatujishughulishi na kufuatilia miradi inayofanyika kwenye maendeleo au kwenye maeneo yetu ya kimaendeleo, kwa sababu yani hata nikifuatilia so what? Unakuta mwenyekiti hajui mradi unaofanyika kwenye eneo lake, unakuta diwani yeye anajuana na mbunge na wana ugomvi, hawawezi kusimamia mradi. Hizi vurugu zote za upigaji TAMISEMI, tunakuja ripoti zikitoka CAG ziko hivi na hivi, ni kwa sababu uwajibikaji wa ufuatiliaji kuanzia ya wahusika wa mradi na wasimamizi wa miradi kwenye maeneo husika hakukuwa na connection, hakukuwa na anayejali. Unafikiri kweli tungekuwa tunajali, tungekuwa tunafuatilia kama sio kwa ajili ya challenge kama mheshimiwa alivyoiibua, unafikiri hela zingekuwa zinapigwa?
Ngumu.
Mi najua imekuja hapa 500 na najua kwenye eneo letu tofali inauzwa shilingi ngapi, najua fundi analipwa shilingi ngapi, najua maji hapa yakiletwa shilingi ngapi, fundi sasa hapo hela inapigwaje? Lakini kwa sababu hakukuwa na mtu anayefuatilia, kulikuwa na mianya na nafasi za kufanya hivi. Kupitia challenge, mimi nakwambia watu watataka kujua hii tofali hapa imeletwa mpaka hapa imefika shilingi ngapi. Maana jengo linajengwa pale na lingine linajengwa hapa. Utatuambia we hii tofali ya 2000 umeinunua wapi na kwa nini? Wakati kuna tofali ya 1200 ile pale na ubora na uimara, ama mmenunua kwa mtu mmoja. Maana shida hapa huwezi kutudanganya ni kwamba tumenunua semiosonyo concrete au blocks, wote tumenunua kwako, risiti tunazo, ya kwako imekuwaje 2000, ya kwangu 1200? Ufuatiliaji ule unaenda kututengenezea uwajibikaji na kufanya pengine hata mianya ya upotevu wa pesa za umma zinazokuja kwa ajili ya miradi iende kuwa kitu cha maana.
Tupo na Korumba, tucheki na maswali kama kuna maswali yote ambayo watu wanauliza.
Lakini sawa, mimi nafikiri zaidi sana ni pongeze idea, imekaa vizuri, na kama nimesema mwanzoni, maono ya muhusika yakitafsiriwa na kupokelewa kwa usahihi yanaweza kutengeneza matokeo makubwa sana, lakini kama wasipoielewa wakaibeba kisiasa itakuwa ni kitu cha ajabu sana. Tunayo tatizo ya kuimagine kitu alafu tukafanya vitu vya tofauti. Swali la kwanza kwa mheshimiwa hapa, anasema habari yako ndugu mtangazaji, naitwa Ulimwengu Juma Ismail, ni kijana mwenye umri wa miaka 22, yeye anapatikana Kigoma. Je, waandishi wa habari huwa wanalipwa vipindi wanapofanya kazi zao za kiuandishi? Swali la kwanza ameuliza, lakini ana swali la pili ile ambalo nafikiri mjomba atalijibu. Yeye anatafuta angalau kujua ni elimu gani ambayo anapaswa kuwa nayo akitaka kupasuu elimu yake ya kuwa mwandishi wa habari kama alivyo mheshimiwa. Hiyo ni ujumbe wa kwanza, lakini kuna swali lingine hapa.
So tujibu kwanza hilo.
Sawa, wakati anajibu hilo basi ajibu kwanza.
Nadhani unaweza ukajibu yote yote mawili, sio lazima mimi nijibu.
Yeah, of course, yeah. Uandishi wa habari ni kama kazi nyingine, ina miko yake na ina taratibu zake. Sasa na daktari anapofanya kazi ya upasuaji hatakiwi kumuomba yule aliyemfanyia upasuaji hela. Kwa hiyo waandishi wa habari wanapoenda kuchukua taarifa, maadili na miuko ya kazi haituruhusu kumuomba yule unaenda kuchukua habari kwake kama ana changamoto akulipe. Lakini pia kwenye malipo inategemea. Yaani kwa mfano mtu yuko Sinza pale, Changamoto iko Chanika na ni ya mtu binafsi. Mtu ambaye bana, ofisini kwetu hapa hatuna usafiri, inabidi nitumie nauli yangu nije. Akifika pale akasema bana, nauli yako shilingi 3000, hii nimekurudishia bana, nashukuru kwa kunisaidia, kanisaidia kupaza sauti hiyo.
Hii hapa nimekurudishia.
Huwezi kusema umemlipa mtu, umechangia hiyo gharama tu ya kuipata hiyo taarifa. Ili uwe mwandishi wa habari kuna level nyingi za kusoma kama swali alivyouliza. Kuna ngazi ya cheti, kuna ngazi ya diploma, degree na masters. Lakini ukianza ngazi ya cheti unaweza ukajiimarisha zaidi kwa kuwa na fikra na uwezo wa kupambanua mambo. Ndio maana waandishi wa habari tuko wengi, lakini wanaoaminika na kusikilizwa na kufuatiliwa katika namna tofauti ni wachache, kwa sababu uandishi wa habari una kipaji ndani yake. Kuna mtu mwingine hajasoma lakini ana kipaji. Sasa huyu ambaye ana kipaji akifanya uandishi wa habari hawezi kuwa bora kama mtu alienda shule. Kuna vitu anaweza akapungukiwa. Lakini kuna mtu mwingine ana kipaji na ameenda shule lakini anashindwa kujibidiisha. Ndio maana anasema mbona kuna kizazi fulani cha waandishi wa habari kinapotea, hakuna wengine wanaokuja. Ni kwa sababu wale kuna kila siku wanajibidiisha, wanasoma vitabu, wanapata maarifa mapya, wanaangalia kitu gani wazungumze. Lakini tofauti na mtu akiwa na kipaji anaangalia tu leo ngoma gani mpya kwenye mitandao anasema nini na kuwa topic. Mwisho wa siku unakuta vipindi karibia vyote vinafanana na huwezi kupata waandishi bora zaidi.
Na kiserikali ni kwamba sasa hivi ni ngazi ya diploma.
Yes,
Yeah.
Na hili pia juu ya kwamba amezungumza hapa brother, kwenye uandishi wa habari kuna vitu vitatu ambavyo lazima viwe vinafanya kazi kwako wewe kwa ufasaha.
asante.
Amevielezea hapo, skills, talent na knowledge. Kwamba hivyo lazima uwe navyo ili uwe mtu mzuri. Ametolea ufafanuzi hapo kwamba unaweza ukawa labda ni una kipaji afu ujibidiishi hapo kuna
Sisi tunaita STL. Sio magari ya serikali, ni skills, talent na knowledge, STK.
Sasa STL na mimi ni studio to site. Kama mkijifanya nyewe ni nani. Sawa mjomba, lakini kuna huyu mwingine hapa anasema Kwema, naomba nisaidie kumuuliza changamoto ambazo amewahi kuzipitia katika tasnia yake ya habari na uandishi, lakini hakukata tamaa, na kwa nini hakukata tamaa. Ni Rehema Mushi.
Nadhani Mamushi amejibiwa eh? Nadhani
Alitoa maelezo pale mwanzoni eh?
Hapo ni kwa
mwanzoni, yes.
Okay.
sababu ya pale mwanzoni.
Sawa, inawezekana yeye hakuwepo. Anasema habari za asubuhi, mimi nawatakia kazi njema. Ameuliza, lakini katika ufanyaji wake wa kazi alipoingia kwenye siasa, yapi aliyojifunza ambayo leo anaweza akawa akasema yamemuongezea kitu kutoka kule? Maana huku kwenye siasa ukiingia wakati mwingine unajua mengi. Ndio swali ameuliza mdawa.
Korumba amesema kwamba umejifunza nini?
Yeye amesema anawapenda alafu hajataka kutaja jina.
Kuna uongo. Umesema kuna uongo?
Yeah, of course, siasa bana, siasa haiko, yani hasa kwenye mchakato.
Ehe. Haijanyoka.
Yani ukweli kwenye siasa unaweza ukawepo baada ya mchakato ule wa uchaguzi. Lakini ule mchakato wote ule yani ni wa ujanja, yani ni fix fix, ujanja ujanja fulani. Yani anayezidi kwa ujanja ndo anakuwa mshindi. Ndio nilichojifunza. Lakini pia nilijifunza kwenye siasa ndio kuna aina ya watu ambao hawaaminiki. Yani ukishasikia mtu anasema atakupigia kura, mimi nilikuwa naambiwa tunataka vijana, yani hizi ni zama za vijana.
Vijana kama nyie.
Fulani kashatupa maelekezo, yani wewe ndio mwenyewe wajumbe hao.
Wajumbe hao.
Nimeenda nimechukua kura 4. Kwa hiyo kwenye siasa nilichojifunza ni hicho kwamba unakutana na watu feki sana. Yani watu feki wapo kwenye siasa, na kwenye siasa ni mchezo wa kuzibana pumzi. Yani ili mimi nishinde lazima mmoja ni mkanyage huko chini.
Yeah.
Kwa hiyo hakuna upendo wa kweli kwenye siasa.
Na hapo sasa, unajua amenitisha alivyosema issue ya kuzibana pumzi, nikakumbuka mtu mmoja aliwahi kusema kwamba ukitaka kuingia kwenye siasa usiwe vuguvugu. Yaani kama ni wa Mungu kuwa wa Mungu kweli kweli, kama ni wa upande huo mrengo wa kushoto kuwa mrengo wa kushoto. Wewe kwenye wakati unaingia tu pale mwanzo mwanzo ushakutana na mazingira kama hayo ya kukutisha, labda kuona huku mambo ya shiriki kwenye,
Ulishawahi kutamani kwamba wakati unaingia kwenye siasa kwamba ngoja nimtafute mganga fulani mtaalamu hivi aniweke sawa?
au ushawahi kuambiwa kwamba huku ili upite pita kwenye hizi njia?
Hayo yote nilikuwa nayasikia, lakini kama ambavyo nilikwambia kwamba nilishiriki kwenye baadhi ya watu kwa mentor ili wakafanye vizuri kwenye uchaguzi. Kwa hiyo nakumbuka njia ambazo tulipitia hazikuwa za shiriki, na baadhi ya watu ambao walishindwa tunaamini walikuwa na vitu hivyo. Kwa mfano huyo aliyekuwa mgombea wa Chadema ambao mimi nilikuwa meneja kampeni wake, njia ambayo tuliitumia hadi akashinda ilikuwepo ni kukarabati tu ofisi za chama na kukodisha kwenye maeneo ambayo kopo hakuna ofisi za chama. Kaenda kwenye ukumbi kashinda, kamshinda mtu ambaye alitoa zaidi ya bilioni 1 unaambiwa kwenye kuwaonga wajumbe.
I see.
Kwa hiyo nikajua kabisa kumbe siasa wakati mwingine ni techniques. Mfano ukizungumzia yule wa Sumve, yeye hakutumia uchawi wowote. Ni wakati wa kwenda kuomba kura za wajumbe. That was the fix.
Na naiongea vice versa is kwamba tuliweka mkakati ambao alivyoenda ilionekana ameagizwa, yani yeye ndo anatakiwa juu awe nani.
Mm.
Kwa hiyo wajumbe wote walikuwa wanapigiwa simu ambao walikuwa wanaamini kwamba imetoka juu, huyu ndo anayepaswa kuwa nani.
Yeah.
Kwa vita.
Sasa unabishia simu inayotoka juu.
Mamlaka.
Mamlaka.
Taarifa imetoka kwa mkuu.
Kwa hiyo ilikopo ni sayansi tu. Mtu anaongea kwenye simu akisikia sauti unaona mbona kama kiongozi wetu mkubwa wa chama anasema huyo ndo namtaka huyo.
Mm. Ah.
Si uelewa. Kwa hiyo wakati naingia nikaona kabisa kwamba kumbe kushinda ni sayansi.
Mm.
Na wakati mimi naingia kwa Arusha sikuwa nimejiandaa kushinda kwa hivyo, ila nilikuwa nataka ni research, nifanye utafiti kwamba inakuwaje unashinda, kwa sababu 80% ya watu wanaoshinda huwa wanaenda kugombea majimbo ya nyumbani kwao. Mimi Arusha sio kwetu.
Mm.
Kwa hiyo zile techniques ambazo ziliniangusha Arusha nitazipeleka Vunjo 2025.
Safi.
Sawa, ujumbe wa mwisho hapa kwa haraka haraka anasema, jamani, kwa namna ambavyo siasa zinaendeshwa hapa kwetu, mimi nimekaririshwa mpaka sasa hivi kwamba Rais Samia hajafanya kitu. Anasema mara maisha watu wanalalamika magumu, kumbe kuna vitu ambavyo wamefanya na watu hatujafuatilia. Hiyo challenge itasaidia watu kujua na kuweka urithi wa kile ambacho kimefanyika ili waweze kuja kujua, hata kama kutakuwa na siasa zinazowaaminisha hajafanya kitu. Yeye anaitwa Angel.
Amesupport harakati.
Of course, na ni kweli yani, ukiingia mitandaoni mimi naweza kusema kwamba sio kwamba naona serikali imefanya 100% vizuri, lakini hata 10% iliyofanya vizuri mara chache sana kukuta mwananchi wa kawaida anaongea, huwezi kukuta.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo akiongea waziri tunasema kwa sababu ni waziri.
Mm.
Akiongea mbunge wakati mwingine akikosoa unasikia huyu anataka uwaziri.
Mm.